Ebana, ni Azam dhidi ya Yanga. Sasa tunakwenda kuitazama kwa undani zaidi mechi hii ambayo itachezwa katika uwanja wa Azam Complex. Ni dabi ya jiji la Dar es Salaam kwa mara nyingine tena. Mastaa wa Azam FC ikiwa ni pamoja na Prince Dube, James Akaminko, Idi Suleiman Nado wanapewa mbinu za kuikabili Yanga. Mastaa hao wapo chini ya kocha mkuu Yusufu Ndabo aliyetoka kukionoa kikosi kusepa na pointi 3 ugenini dhidi ya Coastal Union kwenye mchezo uliochezwa katika uwanja wa Mkwakwani. Kwenye mchezo huo bao la ushindi kwa Azam FC lilifungwa na Faisal mwenye mabao 4 ndani ya ligi. Timu zote mbili zinakwenda kukutana zikiwa na uwiano sawa kwenye orodha ya mabao ya kufungwa ambapo ni mawili tofauti. Azam kipa Idris Abdul alitunguliwa bao moja kwenye mechi mbili tofauti, huku Diarra akitunguliwa mabao yote mawili mchezo mmoja dhidi ya Ihefu. Ni Yanga pekee ina hasira ya kupoteza pointi 3 mazima dhidi ya Ihefu ikikusanya jumla ya pointi 12 kwenye mechi 5, huku Azam ikiwa haijapoteza mchezo na kibindoni ina pointi 13. Ndabo ameweka wazi kuwa kila baada ya mchezo wanafanyia kazi makosa ili kuwa tayari kwa dakika 90 zinazofuata kwenye mechi zao zote. Kila baada ya mchezo tunaanza maandalizi ya kupata pointi 3 kwa mechi inayofuata. Wachezaji wanajituma na makosa yanaonekana kwenye mechi husika tunafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi, alisema kocha wa timu ya Azam Bwana Ndabo. Nilikuletea habari ya michezo na burudani. Jina langu ni AUGUSTINE Jacob. Asante kwa kuendelea kuwa nami. Kikubwa endelea kuwa karibu nami kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Uwe na wakati mwema.